Yaani engineer ndo anakwenda kuwakabidhi kwa mashabiki, yani anamleta pale uwanjani, jamani, yule X Factor ndo huyu. Sijui unaeleweka hapo vizuri, yani anakwenda kuwapatia wananchi, bwana yule X Factor wenu bwana. Yule X Factor ndo huyu. Lakini ukiangalia kusema kweli engineer bwana, jamaa anafanya kazi kubwa sana kusema kweli. Anaacha ile legacy ndani ya Young Africans. I think na kusema kweli bwana, mimi nimemuona mimi Stephane Aziz Ki, unajua katua pale. Stephane Aziz Ki mimi nimemuona kusema kweli, nimemuona kaingia pale na chuma kabisa, kaingia pale na chuma, nimemuona Stephane Aziz Ki kaingia pale na gari yake ile G-WAGON ile. G-WAGON ile ndo kaingia nayo pale. Sana ile G-WAGON yake ile nyeupe ile. Ndo kaingia nayo pale. Mwanangu anasubiria. Fika zake pale. Stephane Aziz Ki kaingia pale na president. Kaanza kuingia pale president, kaanza kufika president, alafu kaingia pale Ki Stefan. Kaingia pale Stephane Aziz Ki, gari yake paki nyuma hivi. Kwanza ameanza president, gari yake paki mbele, Aziz Ki kapaki nyuma hivi. Akamwambia twenzetu sasa. Kwa hiyo watu wawili wamefika, subiria tu time baadaye chubui. Muda si mrefu jamaa awashushie mchezaji wenu, alafu maisha mengine yaendelee. Mimi nimemuona, mimi binafsi nimemuona Ki Stefan. Mimi hapa sio mnafiki, nimemuona. Mchezaji kasajiliwa lakini amefika. Fika na gari yake pale G-WAGON ile nyeupe ile. Ile. Yeye kapaki nyuma, president kwanza kafika kapaki mbele, akaja Ki Stefan kapaki nyuma, afu anasubiria wanasubiria muda ameingia pale pap. Ana mpaka nitakwambia na design aloingia pale ili kupenya pale. Kupenya pale nitakwambia ameingia ingiaje pale. Stephane Aziz Ki. Kuna design fulani vikavalishwa watu wasimuone. Unajua pale nje pale wapambe wengi, pale nje pale. Wapambe wamekuwa ni wengi sana pale. Unataka kumwangalia bwana yuko wapi huyu, bwana yuko wapi huyu. Kuna design fulani, kuna nini wanaita wanajeshi wakiwaga vitani wanavaga nini yale madude yale unavaa kama madude fulani hivi, kama sijui manini yale. Kavishwa fulani hivi. Madude fulani hivi. Alafu kapitishwa pale. Hakuna hata mtu mmoja aliyemuona. Gari imefika tu pap, lakini jinsi alivyotoka pale hakuna hata mtu aliyefahamu kama yule ni Ki Stefan. Kuna majani fulani, na majani gani hata? Majani ya kijani yale. Fika kama nani fulani hivi pap. Shuko ni G-WAGON ile tu. Akutana mule. Kwa hiyo kafika pale. Anasubiria time to president. Ambe bwana, jamani muda tayari. Na watu wasanii ndio wanapoteza muda. Hawa wasanii. Kwa sababu sasa hivi ana perform msanii mwingine. Sawa, akimaliza huo maana yake moja kwa moja wanabaki wasanii wawili kwa sababu target ni wasanii wanne. Kuna mtu ananikumbusha hapa anasema kavalishwa gauni. Kuna nani fulani hivi. Anavaga sijui nini yale kama majani fulani hivi ya kijani ametengenezwa kama kanguo fulani hivi. Ili kupita pale watu wasimuone kwa sababu watu wakipita pale maana yake tunajua zile watu wanarekodi rekodi. Sasa ili kumuondoa ile watu wasijue kwamba aliyeshuka pale ni nani. Maana yake moja kwa moja kitu pale kimefanyika pale. Yaani kwa fulani kavalishwa pale hakuna mtu. Yaani kasema mpaka uso ile kapita pale pap. Watu wanaangaliana pale wanachunguliana pale di di di. Yuko wapi huyu? Watu wanatafutana pale bwana yuko wapi? Ki kwa. Mbona hatujamuona lakini ameshuka pale. Kwa hiyo anaingia kwenye hafla yake. Na hii peke yake inaonyesha jinsi gani ambavyo moja kwa moja manake moja kwa moja inaonyesha ni design gani ambavyo wanayanga moja kwa moja wanafanya nini? Wanampenda kweli kweli. Lakini mimi nimemuona wanangu. Nimemuona Stephane Aziz Ki. Mimi nimemuona Stephane Aziz Ki kashuka pa president. Ili bwana akakabidhiwe sasa kwa wanayanga. Maisha mengine yaendelee, wanayanga waendelee na taratibu zingine, waangalie mpira baadaye jinsi wanavyofungwa na Namungo basi, si ndio? Au mnashinda leo Namungo? Maana mimi tetesi nilizosikia kwenye mechi ya leo wananchi kama mna mechi ngumu, tetesi kutoka Ruangwa. Tetesi lakini. Tetesi kutoka Ruangwa ni kwamba bwana mechi ya leo bwana inawezekana ikawa mechi ngumu sana kwa wananchi Young Africans. Tetesi kutoka Ruangwa. So mimi ni tetesi kutoka Ruangwa Lindi. Bwana Young Africans ana mechi ngumu leo, tetesi hizo kutoka Ruangwa Lindi. Tetesi kutoka Ruangwa Lindi. Unaitwa Lucy Kuretu anasema Tadei wewe ni Mbeya. Sasa mimi sinakwambia.
Anasema unaitwa Kusumu. Sasa wewe.